Ila ukweli Tanzania mabondia wetu wote viwango vya kawaida. Tunaojisifu sijui kuna namba moja namba wote. Hatuna mabondia kucheza ubingwa wa dunia Tanzania. Hakuna bondia Tanzania wa kucheza ubingwa wa dunia. Hakuna. Tanzania eti umtoe bondia Tanzania akacheze WBC World Champion title fight, hakuna. Hakuna.
Na huoni kama kuna mtu ambaye anaonekana anakuwa na mwelekeo wa kufika huko?
Hakuna. Wanashinda hapa hapa, akienda nje anapigwa bwana. Sasa huko nje ndo ukacheza ubingwa wa dunia. Unaenda huko nje unashindwa kufurukuta. Wakija hapa nashangaa. Unajua Tanzania maajabu sana. Yaani mimi mgeni, si ndio? Mfano labda nimetoka Komoro, bondia. Nimekuja kucheza hapa. Nimekupiga wewe Mtanzania, ila wewe ndo unapewa ushindi. Ukiuliza unasema, ah, wewe vipi? Ngumi ukitaka ushindi, KO ugenini lazima kwa pendo anashinda mwenyeji. Juzi Rochi kacheza na Zepeda. Rochi Marekani, Zepeda Mexico. Ubingwa wa dunia light heavy kudadeki. Kidume kimepata ushindi pale pale Marekani. Na yule ni Mexico, kashinda kwa point. Wenzetu wameingiza kwenye rekodi mabondia 6 mabingwa wa dunia Mexico. Sisi hata bondia mmoja hatuna.
Kwa tafsiri hiyo na maana majaji pia ni moja ya sababu ya mabondia wetu kubweteka.
Unaweza ukawahukumu majaji, unaweza ukasema nini? Haya basi tufanye majaji kwetu sisi wanafanya mabondia yetu wanabweteka. Sasa mabondia yetu ndo wanaenda nje huko. Kwa hivi karibuni bondia pekee aliyeshinda mikanda mikubwa Tanzania Ibra Class kaenda Thailand kampiga mtu akamdhulumu hao majaji, akasema sio kesi, akakata rufaa, kaenda akamtandika mtu. Ndio bondia pekee Tanzania wa kwanza kushinda mikanda miwili ndani ya pambano moja ndani ya usiku mmoja, WBC Silver International, WBC Gold International Thailand. Ukisema hivyo mtu anakuambia, oh, kuna Mtanzania fulani arudi na WBC. Nakwambiaje? Mikanda miwili ndani ya pambano moja ndani ya usiku mmoja, WBC Silver Gold, umenielewa, International, WBC Silver International, WBC Gold International. Ibra Class ndio bondia pekee wa kwanza Tanzania kufanya hivyo. Ukisikia si fulani kashinda ugeni, fulani kashinda mkanda gani? Lakini pia hapo hapo bado hatuna bondia ambaye anao uwezo wa kwenda kuchallenge hiyo mikanda huko na akatuletea. Tangu mzee wetu Mbwana Matumla ashinde 2001, imepita miaka mingapi hapa?
25. Unadhani nini kifanyike sasa ili na sisi siku moja tuone bondia kutoka Tanzania akiwa ana challenge? Sio lazima aweze kufanikiwa kuwa bingwa kwenye hiyo, lakini awe na vile vigezo ambavyo vitafanya yeye aweze kuchallenge kwenye mikanda mikubwa duniani.
Cha kwanza wawe na management nzuri. Cha pili wapigane kweli, sio mapambano ya kutengeneza tengeneza tu. Kuna mapambano mengi ukitazama mwenyewe unashangaa. Yaani mabonde yetu ukitazama, mbona kama hapa tumepigwa sisi afu ndo tumeshinda sisi. Kwa hiyo unapotengenezewa matokeo, kwa mfano sisemi kama mabonde yetu yatengenezewa matokeo, ikatokea hivyo, ukienda ugenini kule hakuna kule kazi kazi. Umeona? Unakutana na mtu anapiga kama akapoteza buku lake la chai. Lazima mwenyewe ukubali. Kwa hiyo tukitengeneza mabondia halisi, wakishinda kwa ushindi halisi, mabondia hao hao wakipata mafanikio halisi pasi na kutengenezwa, mbona itakuwa rahisi? Itakuwa rahisi. Lakini mabondia wetu wanapigwa wao, wanashinda wao, afu akasema we bro, bingwa wa dunia sio kitu rahisi. Hatuna bondia wa kushindania ubingwa wa dunia Tanzania. Hatuna bondia tunasema huyu ndio namba moja. Hadi leo Tanzania hatuna bondia unaweza kusema huyu ndio namba moja anaweza akashindania ubingwa wa dunia. Hakuna.
Sasa turudi kwako kwenye nafasi ya uongozi. Mipango ambayo ipo kama shirikisho na ili kuweza kuinua viwango vya mabondia Tanzania ipo ni mipango ipi na ipi?
Swali zuri sana. Tuna mashindano yanafanyika Tanga, mashindano ya bingwa wazi, bingwa wa taifa, na tumejumuisha timu mbalimbali kwa sababu mimi natoka katika shirikisho la ngumi la taifa la Tanzania.